Cheza utaona walianza walicheza na Azam, wakaja wakacheza na Simba, na leo wamecheza na Yanga.
Ndio. Na Simba.
Lakini ukiangalia namna ambavyo walicheza na Azam na Simba ndivyo ambavyo wamecheza na Yanga, isipokuwa mechi zile mbili matokeo hawakupata matokeo mazuri, kwa maana hata sare hawakupata.
Ndio. Na Young Africans Hawakupata.
Lakini utaona mechi ya Simba iliamuliwa na shuti la Sako.
La Sako, ndio.
Ukiangalia nafasi ambazo zitengenezwa ni chache mno. Kwa hiyo timu imekuwa ikicheza na hizi timu kubwa, inaziheshimu na inazipa nafasi ya kucheza kwenye eneo lao, na wakifika kwenye eneo la Ihefu wanajitahidi kuzuia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo imewalipa. Wamekuwa wakishambulia kwa kushtukiza, na kama leo wangekuwa makini baada ya Yanga kuwa nyuma kwa goli mbili, nadhani mechi hii ingekuwa mechi ya kwanza kwa Ihefu kufunga goli nyingi kwenye ligi, kwa sababu walikuwa na nafasi, ilikuwa ni 2v3, 2v1 muda wote wakati wanaenda kushambulia, kwa sababu Yanga wote walikuwa wanaondoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani plani ya Juma Mwambusi leo baada ya kucheza mechi tatu kubwa, leo imeweza kumlipa na kumpatia matokeo ambayo aliyakosa kwenye mechi mbili kati ya Azam na Yanga na Simba.
Mwambusi. Matokeo. Kwa hiyo unakubaliana na mimi kabisa kwamba Young Africans leo wamerovya rovu rovu.
Ukiangalia leo Yanga namna ambavyo wamecheza, walikuwa chini sana.
Walikuwa chini.
Chini sana, na unaona ni kama, yani unaona kama wamekutana na Ihefu imekuwa hivi, unapata picha wangekutana na timu nyingine ya tofauti na kiwango kikawa hicho.
Wameloana, wameloa. Ndio. Ndio.
Nadhani tungekuwa sasa tunazungumza idadi nyingine ya magoli, kwa sababu leo walikuwa wako chini kabisa.
Kwa hiyo wameteboreswa tebwere.
Hakuna mtu ambaye alikuwa kwenye kiwango, yani sio ni labda goalkeeper peke yake ndio ambaye alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya kile ambacho amekuwa akifanya kila siku.
Kiwango, ndio. Rashid, wewe ni tactical master, miongoni mwa wachambuzi chipukizi tunawategemea kweli kweli kwenye mjengo. Ihefu ni wapi ambapo walifanikiwa? Wamefunga mabao mawili, lakini Kiemba anasema walikuwa na wangetulia zaidi, wangekuwa na uwezo wa kufunga zaidi ya mabao haya mawili ambayo tumeona wakiwa wanafunga. Wapi walikuwa bora Ihefu siku ya leo na kuwaweza Yanga wakafunga mabao 2-1 wakitoka nyuma?
Yes, nafikiri game plan ambayo mwalimu alikwenda nayo ambayo pia ilishamuonesha njia. Unajua sometimes unaweza ukawa una cheza vizuri, plan inakwenda vizuri, lakini kuna makosa binafsi yanatokea ama kuna kitu kingine cha ziada ambacho hakijatokana na makosa ya plani yako uliyoiweka yanakuja kuharibu kila kitu.
Ilishamuonyesha njia. Ndio. Hapa ni goalkeeping manipulation tunaweza kusema hivyo.
Yeah, Djigui Diarra ni ameenda amefanya jambo la maana sana kwa sababu kama angechagua kubaki hili lingekuwa ni nafasi rahisi nyingine ya Ihefu kwenda kuumaliza mchezo kwa sababu tayari alikuwa ameshalala.
Djigui Diarra, angalia alichokifanya hapo. Ndio. Wangeumaliza mchezo.
Goalkeeper angechagua kubaki, manake angemlazimisha defender aende, na huyu mchezaji alikuwa amebaki angebaki yeye kupoa mpira then achague sehemu ya kuweka, lakini yeye alichoenda ni kwenda kuliziba lile gap ambalo lilikuwepo kati ya mwenye mpira na eneo la goli ambalo lilipo.
Ndio. Angekuwa free. Ukiambiwa Ihefu hii iko chini kabisa ya msimamo wa ligi kuu, na mara baada ya kushinda katika mchezo wa leo wamepata alama zao tatu, wanakuwa na pointi zao 11, wanasonga angalau kukaa nafasi ya pili kutoka chini. Tofauti yao nadhani ni wao na Dodoma Jiji ama Polisi Tanzania pale ambapo walipo. Namna ambavyo Ihefu wanacheza na namna ambavyo matokeo wanayapata kwa mchezo huu, Mwambusi ameshapata ile starting point yake sasa ya kuona pengine anaifanya Ihefu iendelee kutakata, kushamiri na kung'aa kutoka huku mkiani walipo.
Mimi nadhani hata kabla ya mchezo tulikuwa tunazungumza ni kwamba kile ambacho kama unaiangalia Ihefu wakati inacheza mechi, alafu ukija ukiangalia msimamo huoni kama wanastahili kuwepo pale ambapo wapo.
Ndio. Msimamo. Ndio.
Acha mechi ambazo wanacheza na timu kubwa, hizi ambazo wanacheza na timu za madaraja yao.
Zinafanana, ndio.
Ni kama ni timu, kwa sababu tabia ya kushindwa imeshaingia kwenye timu na imezoeleka.
Ndio.
Wakati mwingine hata wakitanguliwa goli moja basi wanakuwa na pressure, uwezo tena kusawazisha unakuwa hakuna. Lakini toka mwalimu Mwambusi amekuja amebadilisha Ihefu, imekuwa ni timu ambayo inacheza compact, lakini pia inapambana. Wakati mwingine inaangushwa na yale makosa sasa ya mchezaji mmoja mmoja ambayo timu inakuwa kwenye mpango wake, lakini mtu mmoja anafanya kosa lake binafsi linaleta vitu tofauti.
Rashid.